Mambo vipi? Karibu kwenye The Page, tuko na Ibraah.
Mi actually sijawahi kutegemea mtu kwenye kurudi, na hata mwanzo pia. Of course Harmonize, ukizungumzia Harmonize is a big artist, not in Tanzania, worldwide, out of the country, but na kwanza ni msanii ambaye nakaa naye muda mrefu kuliko msanii mwingine yoyote, right? And inavyotokea kufanya kazi inatokeaga tu, sometimes tunafanya kazi na ngoma kweli ziko nyingi ndani, lakini cha ajabu zilizopo ndani hazitokagi, zile zipo zinakuja kutokaga nyingine, kwa sababu kwa mfano kama nilivyotaka kutoa Dharau, nilimwambia bro, nataka niachie ngoma yangu hii hapa, zilikuwa kama ngoma 5 au 6, nikamsikilizisha akaniambia hii ngoma ndo kali, tutoe hii hapa.
Kwa nini?
Nikasema tutoe, nataka nitie verse huko. Kwa hiyo nikatoa verse yangu ya kwanza, akatia verse yake, tukatoa, ila mimi ngoma nilikuwa nishamaliza. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, na sio kitu kibaya, ni kitu kizuri, kwa sababu pia ina value ngoma yangu kuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu Harmonize is not like cheap artist, is big one.
Okay.
So yeah.
Na hivi kuna ugumu wowote kumkatalia Harmonize collab?
Upo kwa kama nyimbo yangu sitaki kufanya collab, huwezi kufanya. Yani yeah, of course. Kwani ni Mungu?
Hawezi kukuzingua?
Hamna, hawezi kunizingua. Umependa nyimbo yangu ni kali bwana, mimi nataka nitoe mwenyewe. Nimeshamaliza, nishutie, nipeni budget nishuti video nitoe. Lakini kama kuna uwezekano wa kufanya collab, fanya, kwa sababu sisi tunachohitaji ni kitu kizuri and we family. Yeah.
Yeah. Na pia niliona wewe ulimshauri Harmonize kuongeza like msanii mwingine kama sikuwa.
Yeah, sio msanii, aongeze wasanii. Kwa sababu tukisema msanii tutasema ajiwekee limit, aongeze wasanii kwa sababu watu tunachohitaji ni competition. Competition sometimes huleta vitu vingine vizuri zaidi kwa sababu ya mtu kujituma, huongeza spirit ya kufanya kazi. Hatutaki spirit zetu zipotee. Hamna changamoto sasa hivi Dar es Salaam hamna like no.
Unadhani ataweza? Kwa sababu tulishawahi kuona na wasanii wengi wakina Angela, sasa hivi tunaona mpaka wanarushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii.
Mimi ninachoamini hawezi kushindwa, na hata kama hivyo vitu vingine vilitokea labda kwa sababu kuna vitu walikwaruzana wenyewe kwenye biashara zao, lakini kama akitokea mtu ambaye anauelewa biashara, wanafanya vizuri biashara, wana communicate vizuri, mimi nadhani hawawezi kushindwana. Yeah, kwa sababu kila mtu ana ndoto yake na kila mtu kuna anapoelekea. So watu wanao invest kwenye wasanii, msife moyo eti kwa sababu mmegombana na msanii mmoja au wasanii wawili, kwa sababu wako watu wengi wana ndoto zao. Support vijana, vijana wanaimba sana mtaani, watu wanafanya vizuri, right? So yeah, nadhani sasa hivi ni right time watu kusupport, kwa sababu muziki wetu sasa hivi unaenda viral sana. Leo unatoa nyimbo hapa, leo unafanya remix na mtu sijui wa Ufaransa, sijui wa wapi. Mimi nyimbo yangu tu amekuja watu kibao wanataka kufanya remix, but nimewambia sikilizieni, kwa sababu mzee wali tuliongea na mzee. Tuliongea na mzee, bosi akasema atatia verse Rick Ross, kwa tunasikilizia kama tayari kashafanya, kwa naipa muda kidogo, na ndio maana unaona sijapiga piga makelele hata kusema niko, lakini remix ziko nyingi sana, yani ni nyingi sana, ni kama takataka za remix. Kwa watu wakae tayari tu, ni project kubwa, na ndio maana naiwazia pia kutoa official video.
Wow.
Yeah.
Hiyo ya Rick Ross ni kubwa kuliko.
Yeah.
Yes. Na natumaini mtu akichora tattoo ina maana. Hii tattoo yako ina maana gani?
Ipi?
This one.
Hii ni familia yangu. Hapa nilichora Malkia wa Nyuki, is like my mom. And nikaandika hapa love you mom, nikaandika majina ya wadogo zangu upande wa mama.
Oh.
Yeah.
And why uliamua kuweka mkononi?
Kwa sababu ndo nimependa wakae hapa.
Wow.
Yeah.
Nice. Asante. Kuna chochote cha kumalizia?
Cha kumalizia, mimi mashabiki zangu nawapenda sana, sina kingine cha kuwaambia zaidi ya msichoke kusupport muziki wetu wa Bongo, lakini pia niwaombe mashabiki zangu mwe mnasupport vitu ambavyo ni vya msingi, ambavyo unajua hivi leo msanii akipiga hatua basi atafanikiwa zaidi, tutamuona msanii wetu kwenye hatua nyingine, na sio kwa sababu kuna mashabiki leo hata kama ngoma ukitoa kali wanakuja tu wanasema ngoma ni mbaya. It doesn't make sense, kwa sababu we going somewhere and we have to see ourselves there, like tumefika, tunaweza kufanya moja na mbili na tatu. So keep supporting and msichoke, kwa sababu sisi tunawapenda sana. Hatuna watu wa kuwapenda zaidi yenu, kwa sababu mimi nawaambiaga kila siku kwamba Konde Gang ni baba, lakini Tanzania ni mama, kwa sababu wao wananilea wote kwa ujumla na wanasupport kazi zangu. Me, I love you guys so much and
The Page. Information is life.